Hili tuta ni la kwenu, watu wa Mjanaza, watu wa Kiungoni ndio mnaofanya kazi hapa. Tuitaneni, tukae pamoja na uongozi wa shehia, sawa, shehia zote mbili na viongozi nyinyi na wana wenyewe wenye bonde, maana bonde ni la hawa. Tuunde sheria ndogo ndogo juu ya usimamizi wa hili tuta. Tuunde sheria ndogo ndogo, yani atakaye kwenda kinyume akatufungia ng'ombe kwenye tuta letu, adhabu yake ni hii. Atakayefanya hivi adhabu yake ni hii. Sawa, tukubaliane sisi. Tukimaliza hizo sheria zenu, sisi mtuletee wizara, wilaya ipelekewe hizo sheria, sheha awe nazo na kila anayehusika na sheria awe nayo, na kituo cha polisi ipelekwe, ili tutakapombaini mtu anatuharibia, tukimpeleka huko sisi tutakuwa katika sheria.
Yetu kubwa kama mnavyojua ni ujenzi wa tuta, tuta ambalo likikamilika litatusaidia kuondoa ile kadhi iliyokuwepo ya uingiaji wa maji ya chumvi katika mashamba.
Zamani sie wananchi kulitafuta tukafanya, lakini hatukufanikiwa ilivyo mpaka inaingia serikali.
Nimshukuru Rais wa Muungano kwa sababu hii pesa ilifikia kwenye Rais wa Muungano, naye twampa hongera 100% juu ya 100. Kama si yeye singalifika hapa. Baada ya kutoka shukrani zangu kwa Rais wa Muungano, nimpe asilimia juu ya 100 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Mapinduzi ya Zanzibar, na yeye kuja hapa Tovuni kuangalia na kusikia kilio cha wananchi.